Janet Nyaboke is our sign language interpreter. At least 5 police reservists died following an early morning attack by suspected Pokot bandits in Kipisandum, Baringo South. The bandits attacked the village, taking with them a known number of livestock after engaging the reservists in a shootout. Baringo Police Commandant Robinson Diwa, while confirming the incident, said that a heavy contingent of police has been dispatched to the area to calm the tension as security officers pursue the criminals. The raiders allegedly made away with one rifle belonging to one of the police reservists.
Wakora walikuja kuvamia watu usiku saa 8 usiku ikiwa inalala. Walipiga tu marisasi watu ikiwa nalala, watu tano, hakuna mwenye aliamka hapo. Kwa hivyo wakachukua ng'ombe yenye bado hajajulikana hesabu ni ngapi.
Tangu 2005, hii ni mwaka wa 14. Na ni mwaka moja tu tumekaa na amani. Miaka 13 tukiwa tunalia, tunalia, tunalia.
Ni vijana wachache tu ambayo wamejihusisha na hii mambo ya wizi wa mifugo na ambayo tumehubiri kwa muda tangu tuje ule mwaka uliopita. Nataka pia kuhakikisha wakazi wa Baringo na Wakenya kwa jumla ya kwamba kwa karibu miezi 8 7 hatujawahi kuwa na tukio kama hili, na tumehusiana na wananchi, na nataka sasa hii kuripoti ya kwamba baada ya kupata hii habari karibu saa 9 za usiku, sisi na vitengo wa usalama tulisonga mara moja na kuingia kule tukihusiana na wananchi wa kule wakaaji, kwa sababu tumekuwa